Sauti unayosikiliza hapa ni ya Mshua Rami, of course, na niko hapa kwa ajili ya kuku update ya kile ambacho kinaendelea sasa hivi duniani kuhusiana na mwigizaji maarufu Will Smith, ambapo amekuwa akizungumziwa siku mbili mfululizo kwa tukio ambalo yeye lilifanya, tukio la kumpiga kibao host wa tuzo za Oscar kwa mwaka 2022. Speaking of Chris Rock. Ebana, licha ya kuomba msamaha kwa waandaaji wa tuzo za Oscar kwa tukio alilolifanya la kumzaba kibao mshereheshaji na mchekeshaji maarufu Chris Rock, mwigizaji mkubwa wa filamu za Hollywood Will Smith yupo kwenye hatari ya kunyang'anywa tuzo aliyoshinda. Smith alitangazwa kuwa mshindi wa tuzo za Oscar katika kipengele cha mwigizaji bora wa mwaka kupitia filamu ya King Richard ambayo ameigiza kama Richard Williams, baba wa nyota wa mchezo wa tennis duniani Venus na Serena Williams, ikiwa ni mara ya kwanza kupata tuzo hiyo kubwa duniani. Tukio la kumzaba Kofi Rock ambalo lilinaswa na kurushwa mubashara duniani kote kutokea katika ukumbi wa Dolby Theatre Hollywood nchini Marekani limewakasirisha waandaaji wa tuzo hizo, ambapo inaelezwa kwamba mjadala mkali umefanyika kumjadili Smith kama anastahili kuendelea kubaki na tuzo hiyo. Baada ya kukabidhiwa tuzo yake, Will Smith aliutumia muda kutoa salamu za shukrani, kuomba radhi wote waliokasirishwa na kitendo cha kumpiga kibao Rock akiwa jukwaani, na kueleza kwamba lilikuwa ni tukio ambalo haliwezi kusameheka kwa urahisi. Sababu kubwa iliyomkasirisha Will Smith mpaka akafikia hatua ya kufanya tukio hilo ambalo halikutarajiwa ni baada ya mshereheshaji huyo ambaye pia ni mchekeshaji kumtania mke wa Will Smith, Jada Pinkett Smith, kuhusu mtindo wake wa kunyoa nywele zote kichwani. Rock alisikika akisema anampenda Jada, huku akisema anaisubiri sehemu ya pili ya filamu ya G.I. Jane, mzaa ambao haukuwafurahisha Smith pamoja na mkewe. Katika kuweka kumbukumbu sawa, G.I. Jane ni filamu ya mwaka 1997 iliyomuonyesha mwigizaji Demi Moore akiwa amenyoa nywele zake zote kichwani na kubaki na upara. Baada ya kukasirishwa na utani huo, kama masihara, Smith alisimama na kuanza kutembea kuelekea jukwaa kuu alipokuwa amesimama Rock, akaendelea na mizaa yake. Hakuna alielewa mara moja nini kinachokwenda kutokea. Watu wakawa wanaendelea kucheka kutokana na maneno aliyokuwa akiendelea kuyatoa Rock kumuhusu Jada, na muda mfupi baadaye Will Smith akawa ameshamsogelea Rock mwilini. Kufumba na kufumbua, alimzaba kofi la nguvu Rock na kusababisha watu wote wapigwe na butwaa. Rock naye akapigwa na bumbuwazi kwa sababu hakuwa anategemea tukio kama hilo, akajishika shavu alilopigwa kofi huku akibadilisha mazungumzo. Will Smith alirudi kwenye sehemu yake na kukaa, lakini katika hali iliyowafanya wote wajue kwamba kumbe alikuwa amekasirika kisawasawa. Alianza kumrushia maneno makali mshereheshaji huyo na kwamba hataki aendelee kumtaja mkewe bila sababu. Licha ya kuomba msamaha jukwaani, tukio hilo lisilo la kiungwana, Will Smith pia alitumia akaunti yake katika mtandao wa kijamii wa Instagram kuendelea kuomba radhi, safari hii akimwomba pia radhi Rock kwa kitendo alichomfanyia. Ibana, ni tukio ambalo linaendelea kutrend zaidi duniani, na nikwambia kwamba Chris Rock ana hatua yake sasa hivi Marekani anaifanya, na kwa taarifa ni kwamba anauza tickets ile mbaya, na hii ni kutokana na tukio ambalo lilitokea katika ugawaji wa tuzo za Oscar katika ukumbi wa Dolby Theatre, ambapo Rock alipiga kibao na Will Smith na kupelekea tukio hilo kuwa moja kati ya trending stories duniani. Of course, mimi naitwa Mshua Rami, thank you for your time. Asante sana kwa kufuatilia Ngasa Online TV, lakini pia kutufuatilia kwenye page yetu ya Instagram ambayo tunatumia kama Ngasa TV Dodoma. Well, myself Instagram natumia kama Mshua Rami underscore. Thank you for your time, lakini pia bye bye.